Kenya, Kenya can do it. Whatever you want to be done, Kenya can do it. This life, no balance.
Ruto bana, wewe ni black, hata kamera ikuoni vizuri bana. Ruto. Eh, umekuwa black sana bana. Kamera ikuoni vizuri. Smile kidogo bana, nikuone hata meno bana Ruto.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Jamaa mimi ni bulanda leo iko hivi na Maruno alikuwa ameenda wapi pale Kibich kufanya nini kula round zile zake amezoea, alafu pia kufanya nini kuangalia vitu 1 2 3 zenye anasema amepanga maria. Akiwa kwa hapo akaona akitembea akiwa kwa mrenga jo fanya nini aidai akamoni aje ashuke atembee nini atembee Kalesa akisalimia wananchi. Kwa wakati mjamaa akitembea tembea hivi wewe jua kuna mjamaa fulani ni kama alitupa chupa mjamaa. Ni vile tu chupa ilinywes number 1 ikadunda hiyo hapo lembezi yake. Mama mama kwani siku hizi ya mgoi mama tu ni aje iko tu vile inakuwa. Bula.
A bottle cuts through the air, not a metaphor, not politics as usual, a real spinning projectile headed straight for the president. In that split second in Soweto Lang'ata, Kenya didn't just hold its breath, it revealed something deeper, because what happened today to William Ruto was not just a near miss, it was a warning shot, loud, raw, and impossible to ignore.
Amekuja kudanganya watoto wa shule na wana ID. One term. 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 Hey.
Guys, welcome back to our YouTube channel once again. Now, guys, wa Kenya, are we always tunakuwaga na shida ama what is wrong with us? What is always wrong with us? So yesterday, our president, of course, the president of Kenya, William Samoei Ruto, was in Kibera. He went there to check what and what. So he was walking with the people there hapo crowd nini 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 nini, kuna watu wanasema one time. Unajua tu of course Kenyans tu, yani lazima tu kukue na nini nini. Then all of a sudden someone akachukua chupa ya maji, watu wangu, bottle of ile chupa ya maji, imagine anarushia president surely. Well, good, like yani, what is wrong with us? And of course this is not even the first time something like this is happening. You remember what actually happened in Migori that trended for so long? Someone tried to beat the president with the shoes. Sahii naye ni chupa ya maji. Like yani wa Kenya, what is always wrong with you? Itafika point yenye sasa president bana ifai ukae karibu na watu kwa sababu wewe these people will kill you one day. Yeah? These people will, kisa kama wanatupa chupa, wengine wanatupa sijui nini nini nini. Hey! This is too, yani nakwambia Wakenya, yani alafu Wakenya, kwani hamuogopangi? Kwani nyinyi ni kina nani? Who are you guys? You don't fear anything? You are always, hey! Mimi naogopa. Kama huyo ni president hamuogopi, listen to more reaction then we'll come back and talk more. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget support the channel.
Kuna mtu alirusha President Ruto pale Soweto Lang'ata na chupa ya maji, Lakini haikumgonga. But kuna mtu alirusha chupa ya maji pale Soweto, President William Ruto akiwa pale. So jana Ruto alikuwa pale Soweto Lang'ata, alikuwa na launch some projects na akiongea na wananchi. So the moment alikuwa anatoka, kukawa na vurugu kwa sababu watu walikuwa wengi kabisa. Then the worst thing security ya President Ruto siku hizi wanafanyanga ni wanafanya kwamba wananchi wanakuwa very close na president. Mpaka sasa vurugu ikitokea, unapata watu wengine mpaka wanaguza president, watu wengine wanasukuma president. That is the worst thing yenye security ya president wanafanyanga. Wakuwe kama ile ya Moi bwana. President unaonea mbali, unamwona huko, lakini hii ya Ruto sijui kama ni tu anataka ati akuwe na familia na wananchi. Wananchi are good people and sometimes they are very bad people. Na security ya president siku moja watacost the president safety, kwa sababu ile ya Migori uliona president alirushiwa kiatu mpaka ikamgonga. Tena jana tena chupa ya maji, and these people are very close to the president. Unaona vurugu iko na kuna watu mpaka wanaguza president, huh? Mbele ya security yake bwana. My friend, saa hii bwana president anafaa aanze kujichunga vizuri na the way ana negotiate na ana converse na wananchi, kwa sababu hapo pia kwa wananchi
Alitupia president chupa jana. Please be serious. Eh? In as much as hatumtaki kwa ofisi, tunataka aende nyumbani. Hatutaki aende nyumbani na alama. Tunataka aende nyumbani in one piece.
Mtu akishindwa na kazi apigwi, anafutwa kazi. Na hiyo ndio kitu tutakuwa tunafanya next year. Kufanya nini? Kumfuta kazi. Katiba imeturuhusu. Hiyo tu ndio power katiba imetupatia. Kufuta mtu kazi kama ameshindwa na kazi, si kumpiga. So wale watu wanatupa sijui chupa, wengine wanatupa viatu, stop doing that. Wacheni kutupia president vitu. Aende nyumbani akiwa in one piece, hana alama ati alipigwa ameshindwa na kazi. Stop that. Stop throwing objects at the president.
So hello guys, mambo vipi? So leo rais amekuwa anatembea pale KIBERA. Amekuwa tu anatembea na miguu pale na Jalango wakizindua zindua miradi pale. So mimi nashangaa jamaa, kuna jamaa alirusha chupa ikapita miss. Na mimi nashangaa watu wenye huwa wanarusha hizo vitu. Unasikia huyu kuna ule alirusha kiatu miss, mwenye alirusha chupa miss, huyo mwenye alienda kukimbilia rais tena waka. Kwani hawa jamaa kama mtakingi kufanya kitu, mbona mfanye? We unajua tu hiyo chupa yenye unarusha haitamgonga, mbona unarusha? We unajua viatu yenye unatupa haitamguza, mbona unatupa? Sasa mimi nashangaa na hao watu. Wewe kama unajua wewe si mtu wa kupima, wacheni kufanya vitu ya upuzi. Wewe unajua tu wewe si sharpshooter, unarusha. Unajua wewe huwezi pimilia chupa, unarusha chupa. Sasa yule jamaa mwenye alitupa chupa hapo hivyo KIBERA, I'm so disappointed with you. Hata mimi naomba wakushike wakuweke ndani, kwa sababu huwezi tupa chupa na ipite miss. Kwani wewe kichwa yako ni mbaya? Hujui kupimilia? Na kama ulikuwa unajua hujui kupimilia, mbona unatupa? Sasa huyu jamaa alitupa hiyo chupa KIBERA, naomba ashikwe mara moja, awekwe ndani, a explain kwa nini yeye sio sharpshooter. Atuambie kwa nini haezi pimilia. Nimekasirika sana na hiyo kitendo ya huyu jamaa kurushia rais kiatu. Nini chupa pale.
President William Ruto was in KIBERA.
Yes. Today.
Yeah, and in Lang'ata. You know, he's responding to Sifuna and Babu's Kisumu tour.
Yes.
He was received. So he just want to show them.
Yeah. That niko kwa ground bado.
Mimi ndiko kwa ground.
Yeah.
You will not show us anything.
Yeah, and today, you know, they were touring that area of the Soweto in Lang'ata.
Yeah.
With the MP Jalango. But there was an awkward moment.
Yes.
When, you know, those people who came, who were attending that function, and as they were taking a walk, the president and the member of parliament, Felix Jalango, as they were walking, there's someone who threw a bottle of water towards the president, the dais.
The dais. Yeah.
And I think, I don't know whether they have been arrested, but that is a very, very bad precedent, and it's a very bad habit. I don't think that is what we want to do. Even if you dislike a person, a leader, or anything, we have always been condemning such acts. We have been condemning. Let us give respect to the president and our leaders.
No, I always say the president is not a person, is an institution.
Yes. Is an institution.
Yes. It doesn't matter who sits on it.
Yeah.
Yeah, it's an institution, the presidency. So it is accorded the highest respect.
It should.
In the land.
Yeah.
And that's why I used to have a problem with Riggy G, because he was part of the
But again, come to think of it, guys, manzi, fellow Kenyans bana, tuache mchezo zingine, tuseme tu ukweli. Despite of risk, imagine hiyo chupa ingegonga president. Of course that particular person angetafutwa na angeshikwa. Ama hiyo chupa tu igonge president kitu ifanyike. Unajua kuna vitu zingine bana, we can just do it for fun, but again, think of it too. Hiyo chupa tu inaweza enda tu ifanye tu kitu, labda president ako na issue zake, aanguke chini. Bro, unajua hiyo kitu inaweza chukuliwa kama attempted murder. Manze, tuache kurisk life zetu for some reason. If you hate the president ama if you hate Ruto, tulia, relax. 2027 is next year. I hope umechukua kura. Go and vote for any person that you want to vote for. Pigia mtu yote kura mwenye unataka. But for now, we relax bana. Sahi tukubali tu matokeo. Labda umpige kwingine, lakini no, don't do that. That is risking your life. You can be arrested. Don't do that, please. Don't risk that. Don't do that, manze. Let us just learn to live with the present venye vitu ziko.
Otherwise, tell me your opinion down there on the comment section. Najua kuna watu wamefurahi juu ya hii story. Tell me down there on the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like. And of course, if you want to support the channel, that is the tail over there. See you in the next video. Goodbye, my family.